Mwimbaji wa WCB LavaLava amefunguka kwa kirefu sana kuhusiana na jinsi ambavyo mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wenye changamoto kubwa sana kwake, kiasi ambacho alifikiria kabisa kuacha muziki. Akiweka video anaoperform wimbo Wanga aliyoshirikiana na Meja Kunta, ambapo alikuwa anaperform bila shaka Mwanza. LavaLava ameandika, leo naomba niwape story kwa kifupi juu ya hii project ya wimbo ya Wanga. Mwanzoni mwa mwaka huu wa 2020 kwa upande wangu haukuwa mzuri sana. Yaani kuna mazingira nilikuwa napitia kibinadamu mpaka nikahisi sio kawaida. Najua wengi watakuwa wamenielewa nini namaanisha. Kifupi nilikuwa na mawazo sana mpaka kufikia wakati nilitamani kabisa niache hata muziki wenyewe. Ndipo nilikutana na mdogo wangu Meja Kunta. Kwa mara ya kwanza nakutana naye, pia alikuwa na mawazo sana kuhusu ile skendo yake ya kifo, alichanganyikiwa kiukweli. Naye hakujua aanzie wapi na wala hajui hilo swala lilikuwa vipi na ataeleza nini kwa wananchi ingali bado mzima. Katika maongezi yetu tukawaza, kwa nini sisi kama wasanii tusifanye kitu ambacho kitawasilisha hisia zetu kwa muda ule au mawazo yetu? Basi tukaamua kwenda studio muda ule ule. Ila kabla tujaenda studio, swali likaja, tunaanzia wapi au tunafanya wimbo wa aina gani? Maana kama unavyojua Meja Kunta ni mwimbaji wa singeli na mimi sijawahi kuimba singeli, ila niliamini hakuna kitu kitakachoshindikana, japo Meja alikuwa na wasiwasi sana na uongozi wake, labda pengine sitoweza. Huwezi amini, niliwaambia uongozi wa Meja Kunta kuwa nimepata idea ya Wanga, yani wachawi, kutokana na mazingira tunayopitia itafaa sana. Na kwa hapa nitoe pongezi kwa mamangu mzazi. Kiukweli nilimpigia simu nikamuuliza nataka kuimba singeli na sijawahi kuimba na idea ya Wanga, nifanyeje? Akaniambia kuna saundi za nyimbo fulani za kizamani kama zile segere zile, yani kama zile segere zile, yani yale mavanga, tumieni na hisi itafaa sana kwa mnachotaka kufanya. Kweli akanitumia linki tofauti tofauti, tukapata moja, tukaingia studio. Kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba wimbo wa Wanga kwanza ni hisia za kweli kabisa. Cha pili, tulirekodi siku moja tu ukamalizika kila kitu na kesho yake ukatoka. Hapa naomba management yangu itanisamehe, maana hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua. Yaani sikutoa taarifa kwa kiongozi yoyote, hata Diamond. Walishtukia tu wimbo upo YouTube. Kitu nilichojifunza hapa, kwanza tusikate tamaa. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, pambana. Cha pili, kitu kikipenda na kukifanya toka moyoni, watu watakipenda tu. Muziki na upenda na imani kuna siku nitafika napotaka. Mungu yupo. Hashtag mwenda pole hajikwai. Hashtag wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wa mwanadamu. So ujumbe huo kutoka kwa LavaLava, ambao pengine tumepata jibu kwa nini mambo hayaendi kwa LavaLava sawa kama ambavyo yanakwenda kwa wasanii wengine wa WCB. Na pengine kutokana na hili ndio maana anasema mwaka huu 2020 kwake umekuwa mgumu kweli, kiasi ambacho alifikiria kuachana na muziki. Lakini ndio hivyo, project na Meja Kunta ni kama vile ilimrudishia matumaini. Sasa hivi inaonekana kwamba amerejesha tena ile morali ya kufanya muziki. Lakini ndio hivyo, ujue kwamba sio kila lebo, kwa mfano kwa mtazamo wa watu wengi wanaweza kuwa wanahisi kwamba ukishakuwa signed under WCB basi mambo yanakwenda tu kirahisi rahisi. Nadhani kunakuwa kuna tofauti kati ya msanii na msanii, jitihada zake, zari pia kwa namna ambavyo mashabiki wanakupa support. Kama sasa hivi unaona kwamba mtu ambaye yupo moto kweli kweli pale WCB ukimtoa Diamond mwenyewe ni Zuchu, ambaye kiukweli amekuja kwa kasi, nominations kadhaa za tuzo kama hivyo MTV, Mama ametajwa kwenye kipengele cha msanii anayechipukia, amekuwa akitajwa katika tuzo nyingi sana, ameshiriki kwenye cypher ya Soul Train Awards, ameshiriki kwenye vitu vingi sana. Kikweli amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekuja kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kuna tofauti. Rayvanny of course naye namba zake ziko vizuri sana. Yeye ni silent killer siku hizi, lakini records zinapokuja anaonekana yupo juu sana pia, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Mbosso yeye ni mtu ambaye amekuwa akipendwa siku zote, amekuwa ni kipenzi cha kina dada, amekuwa ni kipenzi cha watu wengi. Lakini watu ambao kidogo mambo hayapo sawa sana ni Queen Darleen, naye vile vile amekuwa wa kawaida pamoja na LavaLava, ambavyo yeye mwenyewe amesema kabisa ilifikia stage akahisi labda muziki sio sehemu yake. Lakini ndio hivyo, kila kitu kina changamoto. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.